Antum ajinnatun fi butuni ummahatikum fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Huwa yeye Mwenyezi Mungu Mola wenu, a'lamu bikum, ni mtambuzi zaidi kuliko nyinyi, anakutambueni zaidi kuliko nyinyi mnavyojitambua. Katumia neno a'lam, superlative form ya neno alim, kwamba Mwenyezi Mungu ni mtambuzi kule kwa watambuzi wote. Anakutambueni vizuri. Idh anshaakum minal ardi, kuanzia pale alipolianza umbo lenu, umbo la kila mmoja wenu kutokana na udongo. Sote tunatokana na udongo, ingawaje tunasema asili ya mimba manii. Manii yanatengenezwa na components, ingredients zinazotokana na vyakula, na vyakula vyote vinatokana na udongo. Itakuwa ni nyama, maharage, samaki, mboga, muhogo, ubwabwa, vyote ni rasilimali ya udongo. Kwa hiyo Allah tangu nyinyi mlipokuwa kwenye udongo, vile vilivyoanza kutafutwa kukusanywa kutokana na udongo, Allah anavielewa. Hichi kizuri, hichi kibaya, hichi kikichanganyika na hichi, matokeo yake itakuwa sio mazuri. Kama wewe unavokaa lebo maabara ukasema nikichanganya sodium nikitia kwenye maji napata sodium hydrochloride na hichi na hichi kinazaliwa na hivi, si unajua unafanya mambo kwa uhakika. Una hakika hichi kikichanganyika na hichi pata kitachozaliwa ni hichi. Kwa hiyo Mungu tangu ule mkusanyiko wa hiyo mbegu yako, vitu vilivyokusanyika kutokana na udongo, yeye mwenyewe anavielewa kwamba mbegu hii haiwi nzuri. Kwa hiyo hichi kitakachotengenezeka hapa kibaya, kwa elimu yake yeye msanii, yani sani, si msanii kama hawa, sani, muumbaji, mtengenezaji, tangu kwenye hiyo factory mwanzo huko anajua malighafi zilizotumika, bidhaa hii itakayozaliwa hapa itakuwa na kiwango gani cha ubora, itakuwa iko kwenye kiwango kizuri au kibaya. Hapa tukiingia kidogo ndani tunakuta mlango ambao tukiufungua ndani yake kuna mambo mengi mapana sana. Utakuta kwa kuzingatia muongozo wa Mwenyezi Mungu tangu zile instructions zake za awali za kutufanya sisi tukizitumia tutaishi vizuri. Hapo ndipo panapoanza asili ya mambo yote. Ewe mwanadamu, kula kizuri cha halali na kisafi, kwamba kula kwako huku kula na kunywa kutakuwa kuna athari ya mpaka utakavyovizaa pia. Pengine umekosea step kwenye kula kula kwako na kunywa kunywa kwako, pakapatikana mbegu mbaya. Siku umeenda kufanya vitu vyako, ile mbegu mbaya ndo ikatinga pale. Na mama naye vivyo hivyo, kula kula kwake na kunywa kunywa kwake katengeneza vitu sio fresh, pakachanganyika hapa vitu. Mwenyewe mtengenezaji anasema hapa mchanganyiko huu hauleti kitu kizuri, andika huyu mbaya. Hasa kama watu wote wangelikuwa wasikivu watiifu, mambo yangelikwenda exactly kama alivyopanga muumbaji. Lakini makosa na matatizo yanazaliwa kwa sababu ya ukorofi wetu na sisi kadiri tunavyokosea. Yeye mjuzi anajua hapa patakuwa pabaya. Kwa hiyo wewe usimkadirie Mwenyezi Mungu kitu ambacho kiko nje ya uwezo wako. Yeye anajua. Kwa hiyo anasema huwa a'lamu bikum, yeye Allah ndo anayekutambueni nyote. Hivi tuko hapa tumekusanyika, mwenyewe anatujua nani wa motoni, nani wa peponi. Inshallah atujalie mkusanyiko huu sote tuwe wa peponi. Lakini anajua kabla sisi hatujafika, anajua ya ghaibu ya sasa na ya baadaye. Huwa a'lamu bikum, Allah yeye Mola wenu anakujueni nyinyi. Idha anshaakum minal ardi, anakujueni tangu hapo mwanzo alipoanza hasa kuvumbua umbo lenu kutokana na ardhi. Wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum, pia anakutambueni pale mlipokuwa tayari ni mimba kwenye matumbo ya mama zenu. Fala tuzaku anfusakum, kwa hiyo msijitakase wenyewe mkajiona wasafi wazuri watanashati werevu wasomi. Msijitakase wenyewe, nyinyi wapungufu. Huwa a'lamu bimanittaka, ni yeye ndo anayemjua nani aliye na ucha Mungu, nani msafi, nani mzuri, yeye anamjua zaidi.
Nyinyi wenyewe hamjielewi. Kwa hiyo kama mtajua udhaifu wenu, mlipaswa muwe watiifu kwa maagizo ya Mola wenu. Fateni anavyokuambieni, ombeni msamaha, ombeni msamaha, fanyeni ibada, fanyeni ibada, acheni jambo fulani, acheni, fuateni anavyotaka, ndiyo kufanikiwa kwenu. Lakini ujuaji mwingi, mtu akiambiwa ombe msamaha, kwani nimekosea nini? Mwenyewe hujiona hana kosa hata moja. Huwezi kusalimika na kosa kwa Mwenyezi Mungu. Alkamalu kulluhu lillah, ukamilifu uko kwa Mwenyezi Mungu, lakini sisi anatuambia tuna udhaifu. Fala tuzaku anfusakum, msijitakase wenyewe. Huwa a'lamu biman ittaqa, yeye Allah ndo anayejua nani mcha Mungu zaidi. Kwa hiyo formation ya kitu kilicho kwenye mimba, mambo yake ya baadaye yanakadiriwa mapema, muda atakaoishi huyu mtu, sababu ya kuondoka kwake duniani Mungu anaijua. Kwa hiyo ikitokezea akauliwa na majambazi, Mungu alishajua hicho kitu kitatokea. Nabii Yusuf alayhi salam akiwa kwa baba yake Yaqubu, kajulishwa kwa njia ya ndoto mambo yatakayokuwa baadaye. Kaota ndoto, baba yake akaelewa kiasi cha maana ya ndoto, na kiasi kingine kikubwa kiko kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Alichokielewa baba yake akaambia, mwanangu, usihadithie ndoto yako hii kwa ndugu zako, watakuja kukufanyia vitimbi, kwa sababu maana ya ndoto yako Mola wako kakuteua wewe kukupa heshima ya baba zako, baba zetu Ibrahimu, Ishaka na Ismail, na Mwenyezi Mungu atakufanya mtume, lakini ndugu zako watakapojua hivi watakuja kukufanyia uhasidi. Lakini analolijua Mungu lazima liende vile vile. Ule uhasidi ulifanyika, wakamdhulumu, wakataka kumuua, msimuue. Sasa ile kughairi, wengine wanasema msimuue, ni kwamba alilolitaka Mungu huyu asife. Lakini baya jingine wamemfanyia, mtumbukizeni kisimani. Sasa nyinyi ndugu yenu baba mmoja, mumtumbukize kisimani, hii ndo akili? Kwa hiyo yakafanyika mambo ambayo yalikuwa yako katika ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anajua mambo ambayo hayajatokea. Kwa hiyo mpaka na ajali zetu Mwenyezi Mungu anazijua, lini mtu huyo atakufa na nini sababu ya kifo chake, tayari yeye anajua. Hapa duniani katuleta mambo ya jiri kama anavyojua yeye. Wale anaowajua wema, ule wema wao ndo hapa utadhihiri, watautenda ule wema kama yeye alivyojua. Na wale ambao yeye tayari anawajua wabaya, hapa duniani ndo utadhihiri ule ubaya wao, wataufanya ubaya wao kama yeye alivyojua. Kwa hiyo yeye kwake ipo elimu yake, huyu mbaya kawaleta hapa watu kidhihiri kile ambacho yeye tayari anakijua, na tayari alishaandaa matokeo, moto na pepo, kwamba kajua wengine watakuwa ni wabaya, wengine watakuwa ni wazuri. Wazuri nitawatunza hapa peponi, wabaya nitawaadhibu hapa motoni. Moto umetayarishwa upende watu wabaya, utafurahi ukitiliwa wale watu wabaya, ndo bidhaa yake, ndo chakula chake. Na pepo itafarijika kwa kupelekewa wale watu wema, kwa sababu imeandaliwa kupokea watu wema. Mambo haya yote yako katika ilmu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kutiba, pameandikwa, likulli nafsin, kwa ajili ya kila nafsi, ajaluha, ajali yake, kitaban muaqqatan, ni maandiko yaliyowekewa wakati na muda maalum. Biwakti maalumin, anaishi mtu duniani kwa wakati maalum, ukisha wakati wake anaondoka. La yutaqaddamu wala yutaakhar, hautangulizwi muda huu wa kuondoka akaondoka kabla muda wake kutimia, wala hauongezwi ukapita muda wake akaja akaondoka baadaye. Walgharadhu, na makusudio, tahriduhum, ni kule kuwahimiza watu, kuwahamasisha watu, ala aljihadi, waende katika jihadi. Kwenda vitani sikufa. Wewe kwenda vitani kuipigania dini ni kutekeleza amri ya Mola wako, ndo ibada yenyewe, atakulipa kwa hiyo. Hata ukifa, kwani kuna nini? Utalipwa. Watarghibuhum, na pia ni lugha ya kuwaraghibisha, kwa Kiswahili cha sasa kuwahamasisha waumini, fi liqai ladui, wawe na ujasiri wa kukutana na adui. Sio ni maadui wale wana silaha, na wewe sichukua silaha, nenda wewe utashinda. Hata ikitokezea umeshindwa wewe, sio tatizo, wewe hujapoteza kitu. Maneno mengine Allah ametufundisha, Kujibu shutuma za wanafiki waliposema Muhammad anawaulisha wenziwe bure bure tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya kumwambia mtume wake awaambie waumini, hal tarabbasuna bina illa ihda alhusnayaini, kwani nyinyi liko mnalolisubiria kwetu kama si moja kati ya mazuri mawili? Mazuri mawili yanayopatikana kwenye jihadi ni kwamba nikifa mimi ni shahidi, hadhi yangu na nafasi yangu peponi ni ya hali ya juu, na nikishinda, nikimpiga adui ninalipwa thawabu kwa kule kumpiga adui wa Mungu, halafu nimeitetea dini, Waislamu wataishi kwa amani. Nyesi mnashereheka siku za mashujaa, sijui za uhuru wa nchi, mnawaenzi wale waliopoteza roho zao, nyie mkabaki hai, waliopigana na wakoloni. Hasa na hao wanaopigana kuilinda dini ya Mungu ni kwamba waumini watakaobaki wataishi kwa amani. Thamani ya amani ya waumini inatokana na damu ya ndugu zao waliopigana. Allah anajua cha kuwalipa waliopigana mpaka dini ikabaki. Kwa hiyo muumini anapoambiwa fanya hivyo, haangalii athari anayoiona yeye kichwani mwake. Kwanza anajua ni agizo, natekeleza agizo, halafu ndo anatawakal lolote kati ya atakayokuwa analikadiria Mwenyezi Mungu kwangu, niko tayari. Watu wakawa wanaenda vitani. Faljubnu, kwa hivyo woga, tabia ya woga, la yazidu fil hayati, haizidishi maisha ya mtu. Kule kuwa kwako wewe muoga, ukasema, ukiambiwa twendeni, usema mie huko sendi, nendeni wenyewe. Uoga wako unaona kama ndo utakunusuru, usipokwenda kule unasalimika. Lakini kuwa kwako na woga hakukuzidishii wewe siku za kuishi. Siku ndo zile zile tu, hata usipokwenda vitani, usishiriki jihadi, utakufa kwa siku yako ile ile. Baya ni kwamba utakufa umemwasi Mwenyezi Mungu, kakupa agizo lake umelikataa. Sasa huko ulikoona umejipenda, umekwenda kufa kwenye ukafiri kwa kupinga amri ya Mungu. Mtume alituonya na mambo yenye kuangamiza, mambo saba yenye kuangamiza tujiepushe nayo. Moja katika hayo kasema atawali yauma zahfi, ni mtu mu'min anaishi kwenye nchi ya Kiislamu inashambuliwa na adui, yeye akawa ni askari kwenye jeshi la waumini, akakimbia vitani. Je, wewe ukikataa kupigana unamwambia adui aingie, na adui akiingia atapiga wanawake, wanaume, watoto, hachagui. Lakini bora mkafenyie wawili watatu watano mpaka 100 huko, halafu waliobakia wasalimike, nyinyi mtakuwa mmefanya kazi ya maana. Elewa, madamu upo duniani, kufa lazima ufe, hakuna anayekaa milele. Sababu gani ya kufia? Hili anajua Mwenyezi Mungu. Sasa kama sababu yenyewe ni njema kama hii, usikatae, nenda. Lakini pia Mwenyezi Mungu anasema kwenda vitani si sababu ya kufa. We unaweza ukenda na ukarudi. Na mifano hai pia imo katika Qur'ani. Walipigana watu vita vya Badri wakiwa dhaifu, wao ndo wakashinda vita. Hapa walipokuwa na moyo kwa kujiona wengi na wana nguvu, ndo wakafanya uzembe, Allah akawatia adabu, wakashindwa vita. Yote ni masomo kwa watu wazingatie. Kwa hivyo faljubnu la yazidu fil haya, woga atakaokuwa nao mtu hauzidishi chochote kwenye uhai wake, haongezekewi na siku za kuishi kwa sababu ya woga wake na tahadhari yake ya kukimbia mauti. Washajaatu, na ushujaa, la tankusu minha, pia haupunguzi uhai wa mtu, kwamba huyu ni shujaa jasiri, anashiriki mapigano, kwa hiyo uhai wake utakuwa mdogo, atakufa mapema. Na ushujaa vile vile haupunguzi uhai wa mtu. Ile siku uliyopangiwa ndio hiyo hiyo utakayoondoka, na sababu pia ile ulioandikiwa ndio utakayoondokea nayo. Imepokewa katika tarikhi kwamba Bwana Khalid ibn al-Walid Asadullah, yeye alikufa huku anasikitika kwenye kitanda chake, anasikitika katika nafsi yake, anasema hivi, mimi ndo ninakufa mauti kama haya, mauti ya kike.
Na kufa hivi kitandani, ana makovu zaidi ya 70 mwilini mwake ya panga, kisha shiriki vita vigumu vigumu, kaondoka na ushindi, halafu anakuja kufa kitandani. Yeye mwenyewe alikuwa anatamani afe kule, kaingia sehemu mbaya mbaya kutafuta ushahidi na yeye, lakini kaja kufa kitandani kwa ajali yake kufika. Na wengineo ambao wako huku huku nyumbani mitaani, hawajenda vitani, wanakufa kwa kifo hicho hicho cha kudhulumiwa. Pamevamiwa, majambazi wameingia, kauawa mtu. Hasa wewe kwenda vitani unaogopa utakufa, unaweza kuja kufa nyumbani kwa kifo kile kile ambacho ungekufa kule. Kwa hiyo haya mambo hayamo katika akili zetu, Allah mwenyewe kayadhibiti, yamo katika utaratibu. Ni mambo yenye kufuata utaratibu. Uoga haukuongezei siku za kuishi, wala ujasiri au ushujaa pia haupunguzi siku za kuishi. Siku zako ndio hizo hizo ulizopangiwa. Walhadharu, na tahadhari vile vile, mtu kuwa na tahadhari sana. La yadfa'u alqadara, hadhari ya mtu haiondoi kudura. Wazee wetu wa Kiswahili wana msemo, wanasema msemo wa Kiswahili, jitihada ya mja haiondoi kudura ya Mungu. Yani wewe jitahidi sana, jifanye mwerevu, mahiri, uko makini, lakini jitihada yako haiwezi kukwepa alilokuandikia Mungu. Pengine kwenye hiyo tahadhari yako ya hali ya juu ndo unajipeleka mwenyewe kwenye uliloandikiwa. Walhadharu, hadhari anayokuwa nayo mtu, la yadfa'u alqadara, haiondoi kadari ya Mungu. Alilolikadiria Mungu lazima liwe vile vile tu. Walinsanu, na mwanadamu yoyote yule, la yamutu qabla bulughi ajalihi, hafi kabla ya kufika siku ya ajali yake. Wa in khadha almahaliku waqtahama almaarik, hata kama ataingia kwenye mahala mwa kuangamiza au atajitumbukiza kwenye mwahala mubaya mwenye vita, anaweza akanusurika na akatoka akabaki kuwa hai. Yani kuna mfano mmoja wa hai wa hapa hapa Tanzania. Kuna askari mmoja wa jeshi la anga, wa jeshi la wananchi wa Tanzania, alikuwa nafikiri Ukonga Air Wing, kikosi cha anga, mrushaji ndege. Alishapata ajali za kuanguka na ndege ile ya kivita mara mbili. Anaanguka na ndege anapona. Siku ya kufa kwake kenda zake kazini mzima, hajambo, mwema, ofisa wa jeshi huyu. Karudi mwenyewe nyumbani kwake, kasalimiana na mke wake, leo najisikia nimechoka sana. Kajitupa kwenye kitanda na soksi zake mguuni hajavua, viatu ndo kavua nje. Kwa hiyo kakaa kwenye kitanda, mkewe anamuuliza, sasa utakula kwanza au nikuwekee maji bafuni uoge? Akasema kwanza niwekee maji bafuni nioge, alafu ndo nitakula chakula nipumzike. Sasa anawekewa maji bafuni pale kwenye kitanda, akajitupa kwa nyuma hivi, ndo anasubiri kuja kuitwa aende bafuni. Aliyekwenda kuweka maji anakuja.